Bwana asifiwe.
Ai, kwani leo tumekuja church?
Tusalimiane. Bwana asifiwe. Asanti sana. Excellency, wacha nikupatie story nyingine.
Nimengoja hiyo story, hebu leta, acha kustama.
Kitambo nilikuwa nioe msichana Muembu
Ai, bro, hao Wakikuyu wenye hawana aga.
na alikuwa hapa
Uju.
juu pahali naitwa Kianjokoma,
Oh, bro, mimi nilikuwa nafikiria ni hapa juu. Jina alikuwa anaitwa Mwende ama?
kuwa naitwa Muthoni.
Oh, sawa, tuendelee basi na story.
Sasa shida, Muthoni nikimwambia
Kimwambia kupea na kunyima ama?
nakupenda, ananiambia ni busy.
Nilikuwa nimefikiria vitu zangu pana. Sasa shida iko wapi hapo?
Mimi nikafikiria, wewe Muthoni, kama uko busy kila wakati, tutaoana lini?
Haya, kwani ulikuwa unafikiria Nembese ni kumaanisha ako pisi? Enyewe hiyo jinga ni ya kuzaliwa nayo bro.
Ile sikujua nikusema nembese nikusema najua. Sasa ilikuwa tu hiyo kidogo.
Yaani sasa umejua, lakini ujunge sana na hao Wakikuyu.
Wanafikiria sisi ni wajinga.
Ya, ndo maana wao ndo wanaongoza kwa kukula fea.
Afadhali tuongee ukweli, shetani ashindwe.
Kweli gani umesema sasa? We ni muoga, ndo maana hata nakujukia.
Ndio mimi afadhali mnichukie hapa, lakini ufalme wa mbinguni nitaona Mungu na macho.
Wenda umeanza kuchichota kama Pastor Ng'ang'a sasa.
Wewe ni mchawi na wewe ni mganga.
Ya bro, kwani unanitangaza hadharani kwa watu? Ona sasa wamejua mimi ndo huwa nawaroga.
Hakuna kufichana.
Huyu sasa ameleta noma, acha nimkole alifu wangu hapa nisaidie. Oya Brayo, Mosa ameambia watu kuhusu wanga yangu, hebu nisaidie.
Wewe ndio umekutwa ukifanya lako.
Hata kama bro, nisaidie tu please. Hao wasee hawataniacha.
Wasee hawachesi. I'm telling you. Hawachesi na hawacheki.
Woi, mi kwisha. Hii ni kifo tu na macho.
Tutasoma sisi tu kwa magazeti.
Hapa lazima nimtafute Pastor Ng'ang'a niombee.